Wakati serikali ilitengenezwa, mlikuja hapa Kayole kama the first, I think the first constituency, mkiwa na the president kutufungulia shule iko hapa Komarock. Na wakati tulikuwa tunafungua, raia ama the people that I represent wa Embakasi Central waliongea maneno ya barabara mbili tatu, ya Kayole na ya Komarock. The president promised that it will be done within 6 months. It is less than 10 kilometers. Nimekuwa nikifuatafuata huyo minister hata kama ako nyumbani sahii. Nimemfuata bado, hata kama niko budget committee, inafika mahali tunachengwa. Na hiyo ni kitu moja inafanyanga wananchi wanakasirika. So mi naomba in case wakati mnapatana na president tunaweza mkumbusha hiyo, although bado nikiwa kwa budget as a member of budget committee nasukumana nayo ndio nifanye nini, ndio ikuje imaliziwe hiyo maneno yake. Your Excellency, hapa Kayole tuko salama, wananchi wako salama, lakini makasiriko inakuwa mingi, sio kwangu, kwa wananchi. Ukiangalia saa ingine tunajiuliza ni nini inaendelea, lakini ukiangalia kutoka juu mpaka hapa chini, makasiriko kwa wananchi inakuwa mingi. Ukijaribu kufuata, pia mimi mwenyewe sielewi makasiriko ni ya nini, lakini tunaomba labda Mungu na wale watu wa Mungu watatuombea hii makasiriko ipungue. Lakini kama hapa kwetu Nairobi, along the riverine, wakati tulikuwa tuna campaign, watu walikuwa wamejenga, walikuwa na nyumba, walikuwa wananchi all over Nairobi, wako na approval kutoka kwa county government, wengine wako na title deed, wengine bado walikuwa wanalipa land rate kwa Nairobi County Government. Wakati wa kubomoa, hao watu walibomolewa wote, wakalipwa 10,000. 10,000 unashangaa ni ile land rate amelipa, ni ile pesa alilipa ndio apate approval, ama ni shamba yake analipwa. So wakati unapatana na watu wamekasirika, unapata makasiriko ni mingi. Na pia mimi nikiwa mjumbe one, my constituency ikiwa one of those affected, hata siwezagi kusimama kuongea na wao kwa sababu nashindwa naenda kusimama niwaambie nini. Mimi ndio mbunge ya serikali, nyumba zimeenda, pesa walikuwa wanalipa kwa serikali, na mimi ni mjumbe ya serikali, nisimame nimwambie nini? Naamua tu ni nyama, lakini kwa sababu nimeona nafasi ndio nimeamua acha nikuambie. Ndio in case ukipatana na watu wamekasirika, usiulize wamekasirika kwa nini. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja yenye inaweza fanya wakasirike, na kwa sababu nilisikia ukiwatetea ukisema wale wako na title, wale walikuwa na hizo allotment, wale walikuwa wanalipa land rate walipwe kulingana na ile value ya ile mahali walikuwa wananchi. Na wakati we campaigned, wakati tulikuwa tuna campaign in Nairobi, we said there will no longer be demolitions. Hata kama zitakuwa human. Good, ni human. But 10,000 hapa Kayole single room ni 4,000. Mwenye anakukodesha anataka ulipe nyumba mwezi moja na deposit ya miezi 2. Yeah, yes, ni 12,000. Umepewa 10. Sasa umeenda na. So hapo Your Excellency utuangalilie. Halafu pia Nairobi tunaendelea mzuri, lakini haiendi mzuri. Juzi umeona watu 42 hapa Kwale ati wametupwa hapo. Kienda kusikiza Nasikia watu wengine wanakuja na story ati hii ni kitu ilikuwa ina happen kutoka 2022 mpaka wa ukiongea watu wanasema unakosea. Tukisema watu wengine wamelala kazini, unasema unaabua unakosea. But shida moja ni administrative boundaries ya Nairobi County. A constituency should have a sub-county mwenye ni DCC. Saa hii DCC wa Embakasi Central ako na constituency ngapi? Nne. Ako na constituency nne. Lakini tukienda huko nje DCC ako na constituency moja. Saa hii tukiwa tumekaa hapa, makosa ikifanyika Soweto, huko ni Embakasi East, inasemekana ni Kayole kwa sababu wako na OCPD mwenye ako Kayole. Ikihappen huko Mihango, makosa inaenda wapi? Kayole. Ikihappen huko Morem Kasarani, inakuja wapi? Na mimi I can assure you, Kayole ilibadilika na Kayole ni mzuri, na hii maneno yote isipokuwa ni hawa watu wa media wenye wanakatanga kuangalia na kufuata hiyo story imetoka wapi, ama pia hawajui boundaries mahali ziko.